Fashion is my everything. Karibuni HB TV.
Korabo nyingi ambazo Harmonize amekuwa akizifanya na wasanii wa nje ama hata wa ndani, especially tunapoongelea zaidi wasanii wa ndani, huwa anazifanya bure bila malipo ya aina yoyote ile. Hiki pia amekuwa akikifanya bosi wake Diamond Platnumz kwa mara nyingi, na leo Harmonize amekithibitisha wakati anafanya exclusive interview na Magic FM. Kuna vigezo vingi ambavyo Harmonize anavitumia kwenye kufanya kolabo na watu wa ndani, especially aina ya mziki ambao anakuwa anautengeneza ama anaufanya. Na mara nyingi kolabo zote ambazo amekuwa akizifanya ni lazima sana sana afanye na watu ambao wana mziki mzuri pia. Na kwa kile ambacho amekiongea siku ya leo, amesema Harmonize mara nyingi huwa anapenda kutumia lafudhi ya Kiswahili ama lugha ya Kiswahili pale anapofanya kolabo na watu ambao wanakuwa wako nje ya nchi, na sababu kubwa ambazo zinamfanya au anafanya ama anatumia lugha ya Kiswahili pale anapofanya kolabo na watu wa nje amezieleza, ikiwa cha kwanza kabisa ni kutangaza lugha ya Kiswahili anapokuwa anafanya hizo kolabo. Lakini kikubwa zaidi ambacho amesema yeye, amesema mara nyingi anapofanya kolabo na watu wa nje huwa wanatamani atumie Kiswahili kwa sababu ni lugha nzuri zaidi, na pia anatamani watu ambao wanatoka katika nchi ambayo Harmonize anatoka na zile ambazo zinatuzunguka ama zinamzunguka Harmonize pia waweze kupokea mziki ambao Harmonize ameufanya na wasanii husika pia. Kikubwa zaidi ni kuhakikisha kuwa anautangaza mziki wake pia kwa vile alivyo, wanasema kwenye originality ya kwake mwenyewe na nchi husika ambayo anakuwa amefanya kolabo nayo katika huo mziki ambao anakuwa nao. Lakini watu wamejaribu kumuuliza, ambaye alikuwa ni DJ ambaye alikuwa anafanya naye interview, akamuuliza hivi, kwa nini mziki wako wewe umeonekana kuwa ni mziki mkubwa na unapokelewa kwa kiasi kikubwa zaidi ukilinganisha na watu wengine? Harmonize ametoa siri kubwa ya yeye kuweza kupokelewa tofauti na wasanii wengine ambavyo wamekuwa wakipokelewa. Sababu ya kwanza ambayo Harmonize ameiweka wazi, amesema cha kwanza kabisa ni ukarimu ambao anakuwa anawapa wale wasanii ambao anakuwa anafanya nao kazi. Sababu ya pili amesema ni yeye ambavyo huwa anajishusha. Mara nyingi anajua kuwa mara nyingi ukihitaji kufika mbali zaidi lazima uwe ni mtu mpole zaidi kwa watu wengine, na lazima uwe ni mtu ambaye unasaidia watu wengine. Kwa hiyo hata kama watu wanaenda kwa ajili ya kusifia mziki wake, yeye hachukulii hivyo, analenga zaidi kumkuza huyo mtu ambaye anahitaji kusifia ama anayeona kwamba Harmonize ameshafikia level kubwa zaidi. Lakini kikubwa zaidi ni uimbaji wa Harmonize. Amesema hilo ndio promo kubwa ambayo huwa inampa kazi nyingi, kwa sababu huwa anatamani kuimba vile ambavyo yeye yuko. Japo HB HAS_BILLION, tunaweza tukasema kuwa uimbaji wa kwanza wa Aiora ni tofauti na uimbaji wa sasa hivi wa Harmonize. Huenda labda ukaribu na Diamond pia huenda ukawa umemsaidia kwa kiasi kikubwa cha yeye kuimba vile anavyoimba. Of course, kama unahitaji kufanya collab na Harmonize, tengeneza mziki mzuri, hakikisha kila kazi unayoifanya inakuwa na level kubwa kidogo, na hakikisha pia unakuwa ni mtu ambaye unatamani kusikiliza watu wengine wa kushauri nini cha kufanya ili uweze kufika mbali. Kolabo nyingi za Harmonize huwa ni bure kabisa, endapo tu kazi zako zitakuwa zinaeleweka. Usahau kama ni mara yako ya kwanza kututembelea ndani ya HB TV, kubonyeza button ambayo imeandikwa subscribe. Hapo utakuwa unanipata HB HAS_BILLION kwa kila update punde tu itakapokuwa imejitokeza. Kisha bonyeza alama ambayo imeandikwa turn on notification, alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe. Hapo utakuwa na uhakika wa kuungana na mimi kila inapoitwa leo. HB HAS_BILLION, that's my name.
Fashion is my talent. Fashion is my everything. Karibuni HB TV.
Has billion.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HB TV, HB TV.